Tume ya IEBC, Roselyne Akombe amejiuzulu kwa msingi kuwa hawezi kushiriki maandalizi ya uchaguzi bila mabadiliko katika tume hiyo. Katika mahojiano ya simu mapema hii leo kwenye KTN News, Akombe ameeleza jinsi anahofia usalama wake na wafanyikazi wa IEBC katika maeneo mbalimbali humu nchini kabla na wakati wa marudio ya uchaguzi wa urais ijayo. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Ambao hufanya maamuzi kwa kuegemea upande wanaotaka na sio kujadili masuala muhimu. Aidha, usalama wa wafanyikazi wa IEBC katika marudio ya kura za urais wiki ijayo katika kaunti za Nairobi, Kisumu, Homa Bay na Siaya haukutiliwa maanani. Nikinukuu, "Imenivunja moyo kuwasikiza wafanyikazi wa IEBC wakieleza wasiwasi wao kuhusu usalama wao." Anaendelea kwa kusema, niliwaeleza wenzangu kauli za wafanyikazi kwa imani kuwa itabadili fikra katika jinsi tunavyofanya maamuzi, lakini baadhi ya makamishna walishikilia msimamo wao wa kuwepo kwa uchaguzi bila kujali maisha ya wafanyikazi na wapiga kura. Ni juzi tu ambapo Akombe alitoa hakikisho ya kuwasilisha maoni ya wafanyikazi kwa makamishna wenzake na kuwapa moyo kuwa watashughulikiwa.
I have heard the concerns that they have raised. I will take back those concerns, the security concerns, to the Commission, so that as a Commission we can look and see which is the best way of ensuring that we protect.